Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, zikiwa zimesalia siku chache tu kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la mfalme kwenye ufalme wake mkoani Morogoro pale katika ukumbi wa Tanzanite tarehe 22 Aprili 2023. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nimepiga safari hadi maeneo ya huku ya Ifakara huku Keep Left. Nimekuja kuzungumza na Charles Chilala ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Hamadi Furahisha kutokea Mbweni JKT kule Boxing Club. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera yupo Victor Dennis. Na nyuma yangu kama unavyomuona ni Charles Chilala akiwa anaendelea na maandalizi ya mwisho. Tutaweza kumsikiliza na wadau wake, kocha wake wamejipangaje katika kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye pambano hilo. Usiondoke, twende tukamsikilize Charles Chilala.
Kwa majina naitwa Charles Chilala. Ni bondia kutoka Kilombero Ifakara. Niseme kitu kimoja, Hamadi Furahisha. Unaona wana Kilombero hao wamenituma nikakununishe. Kwa hiyo hii maneno yao kwangu mimi ni amri. Kwa hiyo ujue kabisa umejaa kwenye mziki mbaya sana na kuja kukununisha. Kaisha huyo. Kwanza namshukuru Meja Simunyu kwa kuweza kunigea nafasi hii na anajua nini ninachoenda kwenda kumfanya Hamadi Furahisha. Kwa hiyo hii nafasi ni kubwa kwangu kwa wana Kilombero Ifakara kiujumla. Kwanza wana imani na mimi ambao bondia wao wananijua kila nikienda narudi na ushindi. Sijai kuwatia huzuni hata siku moja. Kwa hiyo wajue Furahisha atanuna, mimi naenda kumnunisha mwanangu. Si ndio wanangu, ngumi inatembea. Anazungumza kitu kimoja, kwanza hana ukubwa kwa sababu mimi najua yeye ni bondia na mikono miwili kama mimi. Mimi napigana bondia hata anatoka sali nyingine mradi awe na mikono miwili. Kwa hiyo mimi Furahisha hawezi kuniambia kitu chochote. Yeye mwenyewe anajua, sio wanangu?
Unaenda nacho.
Oya wanangu, najua mmenizoea mimi mzee wa laza kwenye lingi, si ndio? Nasema hivi, huyu naenda kumpiga kipio kama nilivyoenda kumpiga Mcuba Dubai, si ndio? Niweza kusema kitu kimoja. Niseme kitu kimoja Furahisha. Sisi maneno kidogo, ngumi inatembea. Ni kitu kimoja tuseme, oya tunaenda kupigana mwanangu, ngumi ni vita, ngumi mimi ni kazi yangu, si ndio? Furahisha, jua naenda kukununisha kabisa, tengeneza pozi la kununa.
Kwa jina anaitwa Sheikh Mawazo, ni mwalimu wa Charles Chilala. Nafikiri maandalizi yetu yanaendelea vizuri na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku ya tarehe 22 tutakwenda Morogoro kufanya kazi. Hamadi Furahisha, unaujua Uyege? Unaujua Uyege? Sasa utakuja kuuona tarehe 22 pale Morogoro Tanzanite. Chilala, ngumi inatembea, sio masiara. Chilala blaza, ngumi inatembea. Hamadi Furahisha, umeingia sehemu nyingine mbaya sana. Nitakutoa Uyege, Chale atakutoa Uyege. Uyege unaujua? Nitakuja kuambia tarehe 22. Sina mengi zaidi. Nasema hivi, huyu nitamtoa Uyege. Uyege huo atauona tarehe 22. Jibu la Uyege tarehe 22. Wewe mtangazaji sema Uyege. Hamadi, unaujua Uyege? Uyege!
Bwana, mimi naitwa Lazaro Ndandika. Pia vile vile ni bondia, Chilala ni captain wetu. So tunamwamini sana kwa sababu hajawahi kutuangusha na ameshawakalisha mabondia wazuri tena wengi kabisa. Nadhani hata yeye mwenyewe katika kumfuatilia kwenye harakati za kimitandao ameshaona nini ambacho amekifanya. Sasa basi hapa bwana kayakanyaga. Katika hili kalikanyaga, mimi namhakikishia pale Morogoro atarudi maiti, sio binadamu tena. Kwa huyu Chilala sisi tunamwamini raundi ya tatu afiki. Lipieni vingamuzi vyenu vya Azam TV au moja kwa moja twendeni tukamsapoti. Gari lipo stendi, tunaenda kurudi na ushindi. Hamadi Furahisha, umeyakanyaga.
Kwa majina naitwa Peter Paulo Michael Ntinginya, ni bondia wa Ifakara na pia kwenye gemu hii ya Charles Chilala ndo nilikuwa partner sparring wake. Tunajua tumejiandaa vya kutosha. Hayo ni majina tu mnayopewa, JKT sijui nini, yote ni majina tu, lakini hamna chochote mtakachokifanya. Tutaona tarehe 23 utakachokipata. Naamini tarehe 22 tutaona utakachokipata. Naamini raundi ya tatu huwezi ukafika. Na ujua moto wake, nimefanya naye mazoezi, nilikuwa naye sambamba kuanzia siku ya mwanzo alipopewa mkataba hadi leo, hadi siku ambayo utakuwa, hadi tarehe 22 tutakuwa pamoja. Naamini hauwezi ukatoboa. Hayo ni majina tu mnayopewa, sio uoga. Yani ni style, ndo jinsi nilivyo, ndo jinsi nilivyo, na nasikitika sana, namsikitikia sana huyu bwana mdogo, anaenda kuumia vibaya sana.
Majina naitwa Andrew Mwananje K Sheta Zidoni, wote wananifahamu. Nasemaje? Maneno kidogo, ngumi zinatembea.
Mikono biashara.
Hamadi Furahisha, tutakufurahisha na tutakununisha. Vyote utapambana navyo. Hivyo hatuongei sana. Jiandae, tunakwambia jiandae. Umeelewa?
Naitwa Angel Serafi Makungwa, ni mkazi wa Ifakara, Morogoro, Kilombero. Nataka niwaelekeze kitu kimoja. Wewe unaojiita Hamadi Furahisha, safari tunakufurahisha na tunakununisha. Wana Kilombero hatukuachi. Charles tunamwamini. Kaisha enda Dubai, Mchuba katulia. Sasa zamu yako, tunakuja Morogoro. Ujiandae. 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 Huyu Charles mtu mwingine. Sawa, tunakuwa.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, nyuma yangu ili umesikia hii wimbo wa Parapanda wakimwimbia Hamadi Furahisha kutokea kule Mbweni JKT. Hawa ni wadau wa Charles Chilala kutokea huku Ifakara kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la mfalme kwenye ufalme wake tarehe 22 Aprili 2023 pale Tanzanite Hall hapa jijini Morogoro. Kwa namna moja ama nyingine, Charles Chilala amesema anaenda kumnunisha Hamadi Furahisha. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ipo Victor Dennis. Tukutane Tanzanite Hall tarehe 22 Aprili 2023.